Akalazwa pale, nikatoka sasa kwenda kufuata hivyo vitu alivyoniagizia. Kurudi namkuta Neema amemshika mtoto, lakini sio na kile kitenge changu tena. Ana kanga chakavu. Akaniambia mama, nimebadilishiwa mtoto. Nikamwambia mtoto wako alikuwa yukoje? Akasema mama, angalia hata na nguo sio za kwetu. Kwa kweli nilishtuka. Ikabidi nimuite nesi wa kwenye ile wodi, nikamwambia nesi, tumebadilishiwa mtoto. Ule nesi akasema hii ni kesi, ngoja nimuite aliyemleta mtoto. Kweli akaitwa huyo Glory akaja, nikamuuliza nesi, mbona umemleta mtoto na nguo ya kwetu sio hii, ni kama iliyotandika kitandani. Akasema wakati nawapima ndo nimechanganya. Nikamwambia sawa, ngoja tuangalie jina. Na maana kama ningemkuta yule mtoto ana jina kwenye mkono, zile tagi wanazovalishwa au kwenye mguu, ina maana ningemtoa tu mtoto zile nguo, afu nikampa nesi, nikabakia na nini? Na mtoto. Lakini kumwangalia mtoto hana jina. Kumwangalia mtoto hana alama yoyote ya kwamba ni mtoto wetu. Alafu mtoto ni mweusi na huyu tayari ashaniambia mtoto ni mweupe. Nikamwambia nesi, umemchanganyaje watoto? Akasema wakati nawapima. Sasa nikategemea kwamba tunatoka tunaingia kule leba ward, alikwenda kuwapima kwamba anaenda kutupa mtoto wa kwetu. Akatoka akikimbia akaingia wodi inayofuata. Na mimi namfuata tu nyuma nakimbizana naye. Kuna dada alikuwa anaitwa Mariam anamnyonyesha mtoto. Akamchukua. Kakimbia naye kule leba. Tunafika kule leba kwa sababu aliingilia sehemu wanakozalisha, sisi tuliingilia mlango wa mbele. Nikaingia pale nakuta kuna mtoto ana oxygen. Akaniambia mtoto wenu ndio yule kule. Nikamwambia umesemaje? Eti mtoto wenu ndio wewe mwenye oxygen. Nikamwambia ikawaje ukampelekea mtoto huyu sasa hivi unasema tena mtoto ndio yule. Lakini pia mezani kulikuwa kuna mtoto mwingine. Nikamwambia nesi, umeshasema wakati unapima umewachanganya nini watoto. Sasa naomba nifungulie mtoto mmoja baada ya mwingine nione kama wana jina ili kweli nijue kama wakote ulimchanganya. Kwa kweli nimeangalia watoto wote pale hawakuwa na majina. Walikuwa tu wamefunikwa funikwa, wako pale juu ya hicho kama kitray wamewekwa pale. Kwa hiyo tukaonesha mtoto ambaye ni mgonjwa. Nikamwambia sasa naomba kwa ushahidi mwingine ili tu nijiridhishe. Umesema huyo ndo mgonjwa na mtoto wetu, mpime. Akamnyanyua mtoto na vitenge akamweka kwenye hiyo mizani. Mtoto ana kilo 2 na gramu 285. Nikamwambia dokta, nesi, mbona huyu mtoto ana kilo 2 na gramu 285, wakati kilo 3.1 yuko wapi? Akasema nilimpima tu wakati na nguo, si nilitoa moja. Nikamwambia ulitoa moja nini? Ndio wakati napiga pale kelele, maana nilidondoka pale kwa mshtuko. Akaja na madokta wengine, kuna dokta akaja akasema, mama unavyolalamika wewe umesomea sayansi. Sisi hatuongee kama mwanasiasa, tunaongea kama nimesomea sayansi. Huyo mtoto ndio wa kwenu. Kipi kimesababisha mjue mtoto ni wa kwetu wakati mtoto hana jina lolote? Nesi anasema alisahau kumwekea alama. Cha kushangaza tena zaidi, mtu aliofanyiwa nyuma operation nyuma ya mtoto wangu Neema, yeye ndo wa kwanza kupewa mtoto, mtoto wangu akapewa wa mwisho. Kwa hiyo kabisa ile nikajiridhisha kwamba mtoto wetu amebadilishwa pale Mount Meru hospitali. Na pale alikataa kumpima huyo mtoto ambaye nilikuwa nashuku ndo mweupe alikuwa pale odini, walikataa kumpima yule, nilimwambia mpime na huyu basi nimuone kilo. Ananiambia huyu sio wa kwenu wala sio mimi nimemleta, kuna nesi kamleta. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi nilikuwa naomba msaada. Nimeenda kwa mkuu wa mkoa pale mara tatu, nimefukuzwa, nimezuiwa kuingia. Nikaingia nikakutana na mtu anaitwa Charles. Wanasema ni Mwarao sijui. Nikaongea naye akaniambia kesi yenu iko polisi, mama yashikiwa, naomba nionane na mkuu wa mkoa ili nimwambie shida yangu, sauti yangu ifike mpaka kwa Mama Samia kwamba mtoto wetu amebadilishwa hospitali ya Mount Meru, na mimi na uhakika kabisa amebadilishwa, ametupa mtoto njiti. Mtoto amewekwa kwenye chumba cha njiti premature, na mtoto wetu alikuwa mimba na wiki 39, na ultrasound tunazo, mtoto mapigo ya moyo yako sawa. Mtoto aliotubadilishia mimi nakataa leo na kesho, pamoja na vipimo amechukua maskari pale, lakini mtoto wetu kweli amebadilishwa. Namuomba Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa mkoa Makonda, nimempigia hadi meya wa jiji la Arusha nikamwambia shida yangu, lakini sijapewa jibu. Na pia kuna waandishi mbalimbali wamekuja kutuchukua, lakini hatuoni habari zetu zikirushwa. Kwa hiyo kuna ukweli kwamba mtoto wetu amebadilishwa hospitali ya Mount Meru na huyo nesi anaitwa Glory. Na nimemfuata na huyo Dr. Kapapi, wananiambia eti ninyamaze nisiende polisi, kesi ishie pale. Wanipe basi mtoto, mimi sina shida na mapolisi, na shida na mjukuu wangu mimi.
Pole sana.
Mtoto wangu ameteseka pale, hapewi huduma. Wangemfanyia basi yeye huduma afu watudai. Kwa nini wamemtesa mtoto wangu na kutunyang'anya na mtoto? Sina msaada wote mpaka leo. Tunaambiwa DNA inarudi, hatujui ni lini. Kitoto tulichopewa premature njiti kimefariki na ni cheusi tota kwetu, ule mtoto si wa kwetu. Na kwetu hatuna historia ya ugonjwa wa moyo, hakuna.
Pole sana mama, nadhani.
Wameruhusiwa waondoke na watoto wao, na waliochukua DNA ni maaskari, wala sio mtu aliotoka kumkemia serikali. Na wamesema hata tukienda mbele hatutasaidiwa.